Habari watu wa Mungu, naamini mnaendelea vizuri. Tunaingia katika somo lingine la leo, sehemu nyingine ambayo tutaonyesha kwa mifano zaidi juu ya namna ya kusajili mshiriki katika mfumo wetu wa ACMS. Somo lililopita tulichukulia ni sehemu ya kwanza na hii ni sehemu ya pili ambayo tutafanya usajili wa mtu ambaye aidha yupo ama hayupo ndani ya mfumo na kuona ni vitu gani vya kuzingatia wakati wa kumsajili. Kwa hiyo hapa cha kwanza kama kawaida kwenye mfumo wetu wa ACMS, utakapofungua mfumo wa ACMS ambao niliwaambia ni acms.net kama inavyoonekana hapa. Hii ndio link, unagusa namna hii na inapofunguka lazima uhakikishe hii icon unaiona. Hii ndio logo ya ACMS. Na inapofunguka basi unaweka email yako hapo na unaweka password, alafu una click sign in kwa ajili ya kuingia katika mfumo wa ACMS. Ndani ya mfumo wa ACMS kuna vitu vingi kama tulivyokwisha kuzungumza, lakini tutadili na vitu vichache ambavyo ndio vitu vya muhimu zaidi katika kusajili mshiriki. Kama hivi nilimoingia, nimeingia kama karani katika kanisa la Mbezi, Mbezi Luis, mtaa ni wa Mbezi, kanisa la Mbezi Luis. Kwa hiyo unaona inaonyesha washiriki ambao wako active ndani ya kanisa, na washiriki ambao wanafahamika na wanahudhuria katika ibada na tuseme, najaribu kutafuta neno active kwa Kiswahili, lakini basi ni washiriki ambao wapo hai ndani ya kanisa ni washiriki 1471. Washiriki ambao wameingizwa kwa mwaka huu inaonekana hapa ni 0. Haya unayoona hapa mbele ni matukio ambayo yanaenda kutokea, upcoming birthdays, kwa sababu kwenye kuingiza mshiriki kuna kuweka tarehe ya kuzaliwa. Kwa ndo unaona kuna birthdays hapa zinakaribia za washiriki ambao wapo ndani ya mfumo huu katika kanisa la Mbezi. Kuna sehemu ya category hapa ambayo inaonyesha mahudhurio, kwamba kuna watu ambao wanahudhuria mara kwa mara wako 403, ambao hawahudhurii mara kwa mara wako 13, ambao wanasali katika makanisa mengine wako 1054. Hiyo ni overview ya mfumo wetu ambao tunaona. Sasa tunaona hapa kwenye uhamisho, transfers ni uhamisho, pending ambao wameshaombewa uhamisho wao na wameshaombewa ama wameomba, wanasubiri upande wa pili wa kanisa ambalo wanataka kuhamia ama kuhamishiwa wakubali ni 0, lakini ambao transfer out ambao wanasubiri wako wawili, ambao wanataka kutoka kwenye kanisa la Mbezi kwenda kwenye kanisa, kwenda kujiunga na ushirika wa kanisa kingine la Waadventista wa Sabato mahali pengine wako wawili, ambao wanasubiri kuingia katika kanisa la Mbezi ni 0. Sasa tunaenda kusajili mshiriki. Unapoingia kwanza utaona jina lako wewe ulioingia linatokea kwa hapa juu, mkono wako wa kulia juu utatokea jina lako pale. Alafu kwa chini hapa inaonyesha mtaa na kanisa lako. Hapa chini kulia inaonyesha mtaa na kanisa lako. Ukitaka kusajili mshiriki unakuja kwenye member, alafu unakuja kwenye search, alafu mkwaji new, unagusa hapo. Ukigusa hapo utaandika jina la mshiriki unayetaka kumsajili. Mimi nataka kumsajili mshiriki anaitwa Amani. Huyu Amani tunataka kumsajili katika kanisa hili la Mbezi. Nikisearch hapa kwamba huyu mtu sasa nimeshaandika jina lake hapa. Unaweza ukaandika jina lake, ukaandika email ama ukaandika code. Alafu una search. Ukisearch natafuta namna hiyo inakuonyesha huyu Amani yupo na kodi yake inaonekana pale na ni mshiriki wa kanisa la Mbezi. Sasa kwa mfano unataka kubadilisha taarifa zake, labda umekosea ama unataka kumsajili Amani mwingine kama huyu, yaani majina yanafanana lakini ni washiriki wawili tofauti. Tuseme sasa majina yanaweza yakafanana, kwa kuna Amani na kuna Amani mwingine ambaye ameongezeka katika kanisa hilo hilo la Mbezi, unataka kumsajili na yeye anaitwa pia Amani Abraham na huyo mwingine alikuwa anaitwa hivyo hivyo. Utakuja hapa kwenye new kumsajili huyo mshiriki mpya sasa, huyo Amani mwingine. Lakini kwa vile huyu Amani hapa ambaye yupo ndo huyo ambaye tunajua kwamba yupo kweli, hakuna Amani mwingine, tutaacha. Lakini kama huyu Amani umekosea taarifa zake, wewe kama karani wakati unajaza ulikosea taarifa zake, utagusa kwenye aka ka alama ka penseli hapa kwa ajili ya kurekebisha taarifa ulizokosea. Kwa hiyo unagusa namna hii, inakufungulia namna hii. Sasa ukitazama hapa inakuonyesha kwamba Huyu Amani kulingana na tarehe zake alizoandika, ana umri gani na alibatizwa miaka mingapi iliyopita, inakuonyesha hapo. Ana email yake hiyo na nini na kila kitu kinaonekana hapo. Sasa ukitaka hapa kodi ambayo nakwambia unaweza ukasearch kule kwenye madaftari mnaita namba ya ushirika, huku inaitwa kodi ambayo inaweza ikaonekana hivi. Hii inatengenezwa kila unaposajili mshiriki anapewa kodi yake na system. Kwa hiyo tunaona huyu Amani Abrahamu hapa, ukaona jina lake la kwanza anaitwa Amani peke yake, kwa hiyo tunaondoa hiyo Elia. Jina la pili la mwisho anaitwa Amani huyo hapo, na basi tunaona hapo full name yake imekaa hivyo, jina kamili. Title yake hapa hatujaweka na initial hatujaweka, sio vitu vya kwenye mfumo huu. Kitu cha muhimu kukiweka, unaangalia huku kuna sehemu kama kwenye mwisho wa hivi boxi kuna nyota. Kwa hiyo unapoona nyota mwisho wa boxi, hicho ndio kitu cha msingi sana kukiweka. Yaani lazima ujaze sehemu ambayo ina boxi na nyota, lazima uijaze. Kwa hiyo baada ya hapo unajaza hizi sehemu zote za msingi: jinsia, tarehe ya kuzaliwa, nchi. Haya, mahali alipozaliwa sio lazima, lakini unaweza ukaamua kupajaza. Jina la mama sio lazima, jina la baba sio lazima, kwa sababu tayari kwenye majina yake huku juu yameshaonekana. Haya, ukija hapa chini kuna street address kama unataka kuweka na mitaa na nini, lakini nimesema vitu vya muhimu ni vile ambavyo vina nyota, vile vyenye nyota ndo vitu vya muhimu kujaza. Baada ya hapo tuna save hapa chini. Kwa hiyo ukisave kama umefanya marekebisho au ulipokuwa umekosea, basi kile ulicho save kinakuonyesha hapa juu kwa kijani hii kwamba completed successful, kwamba kile ulichokisave kimekamilika. Sasa narudi nyuma, nasema sasa huyu Amani huyu sasa nataka kusajili mtu mpya. Sasa nakuja hapa kama tulivyoanza, nimesearch nimemwona yupo, lakini labda tuseme nataka nimsajili mtu ambaye anaitwa Amani Jackson. Amani Jackson, na search hapa. Nikisearch hapa inaniambia zero record kwamba huyo mtu hayupo. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni nini? Ni kumsajili. Nakuja hapa kwenye hii plus ama alama ya jumlisha afu new. Nagusa hapo afu nakuja hapa kwenye member. Nagusa hapo, inanifungulia namna hii. Inaponifungulia namna hii inataka nimsajili huyo Amani sasa Jackson. Kwa hiyo ingiza jina lake la kwanza, naandika hapo Amani. Ingiza jina lake la mwisho, naandika Jackson. Hapo unasajili sasa mshiriki wako sasa. Tarehe yake ya kuzaliwa huyu tuseme hapa, nagusa hapa kwenye hii tarehe hapa juu, nagusa tena kwenye huu mwaka hapa juu, naona sasa naangalia miaka hapa, nasema huyu, narudi nyuma hapa, nasema huyu amezaliwa mwaka 1990. Nasema alizaliwa 1990. Hizo taarifa anatakiwa akupe nani mshiriki mwenyewe akupe taarifa zake hizo. Disemba 1. Kwa hiyo inaonyesha huyu mtu amezaliwa mwaka 1990 Disemba 1. Nikija hapa sasa na jina la mama naweza nikasema sio lazima kwa sababu hamna kiboksi kile nilichokuambia hapa mwisho kunatakiwa kuwe na nyota kama kitu cha lazima. Lakini kama unataka iwe lazima basi unaweza ukasema jina la mama anaitwa okay, Jacqueline labda anaitwa Jacqueline. Jacqueline, tuseme Jacqueline Mashaka au Masawe. Haya, tuseme anaitwa Jacqueline Masawe ndo mama. Kwa hiyo sasa na search hapa. Namtafuta huyu mshiriki, je, tena yupo ama hayupo ili niendelee na usajili. Kwa system yangu inatafuta kuhakikisha kwamba huyu mtu yupo. Hii system inaniambia no result found. Kwa hiyo hakuna, huyu mtu hayupo. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakuja hapa kwenye hii alama ya kijani hapa inasema create new record. Kwa hiyo tumsajili sasa huyu. Ukikliki hapo ama ukigusa hapo inakuja namna hii, inafunguka namna hii fomu ambayo imekamilika. Sasa kuna mifano ya fomu kama hizi ambazo unatakiwa umpe mshiriki akujazie taarifa zake ili wewe iwe kazi rahisi kwako ukiwa unaingiza kwenye system. Sasa inapofunguka hii fomu namna hii, inafunguka inakuonyesha ceremony. Hapa juu kuna sehemu ambayo inaonyesha kwamba huyo mtu unayemsajili aliingia kanisani kwa njia gani? Moja, kwa ubatizo. Mbili, kwa kubatizwa mara ya pili, rebaptism. Tatu, kwa professional faith.
Nne, kwa adjustment. Sasa hizi zote ni aina ambazo kanisa linakubaliana nazo, lakini hatua zake za kukubalika ama kutokukubalika zinafanyika kwenye baraza la kanisa. Kwa hiyo kama mshiriki amepokelewa kwa mikono, kama mshiriki amebatizwa, kama mshiriki amebatizwa mara ya pili, kama mshiriki ni mshiriki ambaye labda ushirika wake hauonekani lakini alishabatizwa. Kwa hiyo sasa kwa hiyo hizi hatua zote zinapotimizwa kwenye baraza la kanisa, wewe kama karani wa kanisa unakuwa na taarifa kwamba huyu mshiriki wangu sasa ni wa aina hii, yaani huyu ni wa kubatizwa, amebatizwa, najua tarehe yake ya ubatizo na kila kitu. Huyu amepokelewa, najua na. Kwa hiyo ukishapata taarifa zake, zile taarifa ambazo nimejaza kule Amani Jackson na nini, zote zinatokea pale. Naendelea hapa kwenye title, initial, international name ambazo zote sio za muhimu. Nimesema za muhimu ni zile ambazo mbele yake kwenye kiboksi kunakuwa na hichi kinyota kama kimefifia fifia hivi, hicho ndo ninachokitumia. Kwa hiyo hapa ninapokuja kuna nyota hapa kwenye gender ambayo ni jinsia, unaweka hapa male. Nakuja hapa tarehe tayari, nchi yangu tayari, eneo nililozaliwa si lazima, kama unataka utajaza, sio lazima. Angalia sehemu ambazo zina nyota mbele ya kiboksi chake kama imefifia fifia hivi. Namba ya simu sio lazima, lakini unaweza ukajaza kama mtu anayo, kwa sababu kuna washiriki ambao hawana simu, kwa hiyo sio lazima. Haya, hapa juu tuseme huyu mtu ameingia kwa njia gani? Tuseme huyu mtu ameingia kwa ubatizo, sababu wengi wanaingia kwa ubatizo, wengi wa washiriki wetu ni wa kubatizwa. Alibatizwa tarehe gani? Unaangalia hapa kuna tarehe mbili tofauti, hapa ni pa kuzingatia. Kuna tarehe ya ubatizo na kuna ile tarehe ambayo mtu amesomwa, yaani ndio ile ya tuseme labda sasa ndo tangazo limetangazwa, ama hawa ndo watu ambao wanaenda kwenye darasa la ubatizo, watu wametangazwa, kwa kuna tangazo na kuna tarehe husika ya ubatizo. Hii tarehe inayoanza hapa lazima iwe tarehe ya nyuma kidogo kulinganisha na hii inayofuata hapa ya ubatizo. Manake hii ya kwanza ni ile tarehe ambayo huyu mtu atakuwa tayari alianza kupokea mafundisho kwa ajili ya ubatizo, na tarehe hii inayofuata hapa ni ile tarehe ambayo tayari ubatizo ulikuwa unafanyika, ndio ikaitwa tarehe ama ceremony date. Tuseme huyu tangazo lake lilikuwa ni hiyo mwaka 2012, lakini alibatizwa labda tuseme alibatizwa mwaka 2015. Sasa 2015 tuseme hapo mfano haya Novemba 1. Kwa hiyo alibatizwa tarehe hiyo. Minute. Sasa minute hii ni mabaraza. Karani unatakiwa ujue kwamba baraza lililopitisha kwamba mshiriki huyu abatizwe lilikuwa na minute gani katika kuandika zile minute za baraza. Mimi nimeandika labda ilikuwa na minute ambayo inasema SDA 123 labda na nini, inategemea kwamba kule kwenu mnaziandikaje kwenye kanisa, lakini takiwa ionekane hapo. Special minute hii sio lazima na haina umuhimu kwa sababu sio special, labda kwamba tuseme labda kama ilikuwa ni minute ambayo ya agenda hiyo peke yake. Kama ilikuwa ni minute ambayo ilikuwa na agenda nyingi ndani yake, ilikuwa ni kikao chenye vitu vingi, lakini utachukua tu ile tarehe ya kikao husika ambayo ilifanyika. Kwa hiyo samahani, mahali inaonekana ni Mbezi, lakini baptism by sasa baptized by hii ni amebatizwa na nani? Kwa hiyo kuna wachungaji ambao wameshasajiliwa kama wachungaji ambao wameshawekewa mikono na wanatambulika. Kwa hiyo kuna mwingine, kwa mfano ukimsearch tu hapo utakuta tayari anatokea kwa sababu ameshasajiliwa kwenye system kama mchungaji. Kwa mfano nikisema nimsearch huyu Amani, system inatafuta hapa, unapoona inazunguka hapa kwamba labda huyu mchungaji aliitwa mchungaji Amani, inaniletea majina ambayo yanaendana na huyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna Ananiasi na nini, na hapo kumbuka inaleta wachungaji wote waliowekewa mikono duniani. Kwa hiyo nikisema labda huyu mchungaji alikuwa anaitwa Julius, Julius inatafuta inaniambia kama yule jina la huyu mchungaji limetafutwa na halijapatikana, basi unaliandika tu, hamna shida, unaliandika. Kwa hapo inatafuta Julius ili ione kama Julius yupo aweze kupanda hapo. Kwa hiyo akitokea hapo unamselect.
Kama hajatokea basi unasema yule niliokuwa namtafuta hayupo. Kwa hiyo unasema labda alibatizwa na mchungaji Adili. Okay, kwa hiyo nasema nimebatizwa labda na mchungaji Adili. Kwa hiyo inamtafuta mchungaji Adili nani? Labda Adili Mashambo, labda Adili Mashambo. Kwa hiyo nasema huyo ndo mchungaji alionibatiza, naendelea hatua inayofuata yenyewe, nitaendelea kumtafuta kuona kwamba yupo. First Bible Instructor, yule mtu ambaye alikabidhiwa kwa ajili ya kukufunza, kumfundisha mshiriki Biblia. Tunakuwa kuna watu ambao wanakabidhiwa, yani inakuwepo mtu akibatizwa, haya atakayemlea kiroho. Ehe. Sasa hapa unamjaza yule mtu kwa hizi taarifa zote anatakiwa kujazia mshiriki ili wewe usipate shida. Kujazia mshiriki kwenye fomu ambayo unampatia yenye hivi viboksi vyote ili akujazie wewe ukija unaingiza tu. Second Bible Instructor kama kulikuwa kuna mwingine, haya. Hiyo ukishamaliza hapo unahamia hapa chini kwenye personal data. Kwenye personal data kuna majina ya mtu husika ambayo kuna data hizi na hizi ambazo zote ziko tayari. Unaangalia tu kibox ambacho kina nyota ndo kina umuhimu zaidi. Vingine vyote unaweza ukavijaza, lakini kama una uhitaji wa kuvijaza utavijaza, lakini kama hauna hizo taarifa zake unaacha, haina umuhimu. Hapa kwenye picha unaweza ukaamua kuweka picha ya huyu mshiriki kama amekupatia. Kwa hiyo unagusa hapa, kama unabidi kwanza ile picha uiweke kwenye kifaa chako, alafu unagusa. Kwa hii nitawaonyesha wakati mwingine namna ya kuweka picha kwenye, lakini mpaka yule mshiriki akupatie passport picha yake. Na baada ya hapo, kama mshiriki ana simu, utaweka namba zake za simu hapa, unaweka hapa, unaweka na email yake hapo kama yule mshiriki anavyo hivyo vitu. Baada ya hapo, nashuka huku chini, kuna taarifa ambazo zipo lakini si za muhimu sana kujaza, kwa sababu nilishasema za muhimu ni zile ambazo zina nyota mbele kwenye box. Kama hapo unakuta kuna nyota. Kwa previous religion, kwa huyu mshiriki kabla hajawa Mwadventista Msabato akabatizwa alikuwa wapi? Alikuwa mshiriki gani? Kwa kuna hizi hapa majina mengi: Anglikani, Baptisti, Buddhism, Katholiki, yote madhehebu mengi yako hapo. Uta select, utachagua useme huyu kama amekujazia kwamba alikuwa anaabudu wapi hapo kabla. Haya, hapa anakuuliza category kwamba huyu ni mtu ambaye anahudhuria mara zote, anahudhuria mara chache, hahudhurii, ni mzee ambaye anasalia nyumbani, ambaye hawezi kutoka, anahudhuria kwenye kanisa lingine la Waadventista wa Sabato, kuna sehemu hapo. Haya, hapa kwenye ethnicity ni yule sasa kama ni Mwafrika, ni nini na ni hivyo. Kwa hiyo unajaza hapo. Kwa hiyo hapo ukimaliza hapa chini unakuja kuna hapa sehemu ya kuattach baptism form. Kama alikabidhiwa ile fomu ya ubatizo au cheti cha ubatizo tunasema, basi unakiskani alafu unakiattach hapa. Sio lazima, usipojaza wala haina shida, wa system inakubali kwa sababu sio kila mtu ambaye anacho. Kwa hiyo ukija hapa una click hapa una attach na kupeleka kule hicho cheti kilipo, unakiattach hapo. Kama kiko kwenye kompyuta unakiattach, kama ni cha kuskani unakiskani hapa, kinaingia moja kwa moja kwenye system. Kisha unakuja hapa kwenye hii button ya kusave. Kumbuka mimi nilikuwa nafanya mfano, kwa hiyo sitaki kusave kwa sababu nikisave hapo tayari huyu mshiriki anaongezeka kule kwenye idadi ya washiriki kama mshiriki mpya. Sasa mimi kwa vile nilikuwa nafanya mfano sita save hapa. Nikisave tu hapa tayari tunakuwa tumemaliza mchakato wa kusave wa kusajili mshiriki unakuwa umefikia mwisho na mshiriki anakubalika kama mshiriki mwingine. Ukienda kule kwenye ile namba ya washiriki nje utaona imeongezeka. Ukiingia kwenye system tu utakuona kuna namba unaikuta pale inaonyesha kama kuna mshiriki mmoja ameongezeka. Sasa huu ni mfano kwa ajili ya wewe kufanya kwenye kanisa lako mahalia unakapoingia. Kwa ukiwa na swali lolote usisite kuniuliza kwenye comment ama kwenye message ya kawaida ama kwenye WhatsApp. Nitafute niambie kuna changamoto moja mbili tatu naipitia katika kusajili mshiriki, alafu mimi nitajua cha kukusaidia. Kama ni changamoto ya wengi, basi nitaitafutia suluhisho la wengi kama hivi ninavyorekodi video ili iweze kufika kwa watu wengi, kuepuka zile kushindwa kuhudumia mtu mmoja mmoja kwa sababu watu wako wengi. Lakini kama ni tatizo dogo tu nitakusaidia kwenye simu na tutamaliza hapo.
Naamini kwa kupitia video hii basi utaendelea kujifunza na kufanya majaribio namna ya kuingiza washiriki, na washiriki wako wote katika kanisa lako mahalia watakuwa wamesajiliwa kwenye mfumo. Mungu akubariki unapojiandaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kuingiza majina ya washiriki wote ambao wapo kwenye kitabu chako kabla mwaka haujaisha.